Spika Wetangula, wewe ulifanya kazi na rais mstaafu hayati Daniel Arap Moi. Wewe una experience kisiasa. Wewe una nyumba yako inaitwa Ford Kenya. Yule anajaribu kusonga na wewe karibu ili ajaribu kupigana na wewe, hana nyumba, hana experience. A cabinet secretary is junior to an MP. Hawa watu ndio tunasema kila siku bunge tukauliza maswali. Hawezi kuja kutuambia ni kiongozi alichaguliwa na nani? Alichaguliwa na nani? Katiba inasema sovereignty belongs to the people. Nyinyi mlichagua cabinet secretary? Bwana, ache michezo yake hiyo. Yeye huyo jamaa anajaribu kupimana na Wetangula. Wetangula na chama, ana nyumba. Wetangula ameingia kwa nyumba ya Chris, anakaa na nyumba yake inaitwa Ford Kenya. Sasa wewe umekaa kwa baridi huko nje, hauna chama, utatupanga lini? Lazima tukae na chama. Sawa sawa, tunakubaliana hapo. Sasa wewe umkuru yo, mkuru umkuru, unanyeshewa na mvua, unasema oh, tunaenda serikali. Wewe you are a cabinet minister. Unapanga serikali gani ingine, future government? And yet you are a cabinet minister. It means you are undermining the president mwenye anakaa. Fanya kazi yako kama cabinet secretary, wachana na siasa. Unaelewana? Na in national politics ni Musalia na Wetangula. Alafu kule kwingine nasikia jamaa mwingine anazurura zurura huko, nyumba yao inaitwa ODM, na wewe uko nje ya hiyo nyumba. Hiyo nyumba ina wenyewe. Sasa wewe ni mdosi wapi? Wewe uko tu nje kwa varanda hapo, kwa varanda unanyeshewa na mvua. Musalia ana chama yake inaitwa ANC. Mimi kutoka Western, mimi ni deputy yake. Wanasema oh, mnatengeneza chama ya Waluya Waluya. Mimi ni deputy ya Western Kenya. Kuna deputy mwingine kutoka Coast, kuna deputy Northeastern.